Tengeneza huu mkono. Kwanza unatakiwa gauni lako huo umeshalishona kwa sababu ni mkono wa solo ambao ni wa kutoboa, na kama ni wa kutoboa itabidi uwe umeshona ili kwapa uweze kuipima. Hili ni gauni letu ambalo tumelishona video iliyopita. Linki iko hapo chini kama utataka kujifunza jinsi ya kulishona. Lakini hapa lengo letu ni kujifunza jinsi ya kutengeneza huo mkono. Tutakwenda kupima kwapa letu hapa, tujue tuna ngapi. Ukipima hapa unapata 8. Kwa hiyo 8 mara 2 ni 16. Kwa hiyo kwapa letu hili lote lina 16. Ili uweze kujua utatumia kitambaa kiasi gani, utatumia formula ya kutafuta solo toboa, ambapo utachukua upana wa kwapa utagawa kwa 6.28. Sisi hapa ukichukua 16 ukagawa kwa 6.28 au kwa 8 kujumlisha 0.5 tutapata 2.5. Kwa hiyo 2.5 tutajumlisha na 6 yetu ambayo ni urefu wa mkono wetu, tutapata 8.5. Kwa hiyo urefu wa kitambaa chetu kinatakiwa kiwe 8.5. Basi hichi ndio kipande chetu ambacho tunakwenda kukata mkono kama ambavyo mko mnakiona hapa. Tutakikunja mara 4. Kwa hiyo baada ya kukunja mara 4, ukipima hapa utapata 8.5, na huku inatakiwa iwepo 8.5, na huku kuwe na 8.5, na huku kuwe na 8.5, kwa sababu soro ya kutoboa huwa ni mraba. Baada ya hapo tutachukua ile 2.5 ambayo tumeipata kwa kuchukua 16 tukagawa kwa 6.28. Kwa kutoka hapa tutaweka alama palipo na 2.5. Na kwenye hii sehemu ambayo tumeweka alama hapa tunatakiwa tukipima tupate 4, kwa sababu kwapa letu ni 16 na hapa tumekunya mara 4, kwa 4 mara 4 ni 16. Kwa hiyo hapa utaweka hivi tape measure yako ili kuweza kupima kugundua kama kuna 4. Unaweza kuona hapa tuna 4 iko hapa. Kwa hiyo hapo iko sawa. Na baada ya hapo kwa huku chini tutatengeneza duara yetu vizuri namna hiyo. Namna hii. Kwa hiyo mpaka hapa tumemaliza kutengeneza mkono wetu, tutakwenda kukata. Tumemaliza. Mimi sijaongeza nchi ya kushonea kwa sababu hii 16 kwangu iko sawa, lakini wewe unaweza ukaamua kuongeza nchi ya kushonea. Na huu ndo mkono wetu. Basi tutakwenda kutengeneza mkono wa pili. Tutatengeneza kama huu. Mkono wangu wa pili ulipelea, kwa hiyo nilikata vipande viwili kisha nikaviunga vikawa viwili. Kwa hiyo hatua itakayofuata sasa, tutachukua gauni letu ambalo ni hili hapa, tutakwenda kupachika mkono wetu hapa, tutakwenda kuweka hapa. Utachukua hichi kipande utashona kwa ndani namna hii, utageuza hivi. Ukishageuza hivi, utachukua hichi kipande utaanza kushona. Kwa hiyo tutazungusha namna hii. Mimi nilivyoweka pini hivi haimaanishi na uweke pini. Nimeweka pini ili kuweza kuonyesha kwamba tutakavyokwenda kushona. Kwa hiyo tutashona namna hiyo, na baada ya kushona mkono wetu utakuwa hivi. Basi hebu tukashone tuzitoe hizi pini. Baada ya kuweka mkono, mkono wetu uko hivi, tumepachika. Kwa kifuatacho huku pembeni utakwenda kufanya overlock au utapinda kapindo kadogo dogo.